Nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Hivi ni biz hivi na ukamagira kwa wingi sana huku hivi. Mi iko vibanda ziko na hapa hivi nyuma. Hivyo ndo naishianga kudishi hivi kisikia manja hivi. Nikifunga biz iko place iko hapa hivi ndo naenda kutulia tulia kiasi, majioni naishia home hivi. Ai, hoodie nilianzia, sikuanzia na hood by the way. Nilianzia na matops, nikuuza matops. Kaona matops hazileti shangwe. Kafikiria nilete mahoods. Yo nilileta hizo mahoods hivyo. Zikapiki hivyo sasa ndio hiyo mimi. Ai, nimekaa 5 years hivi. Jua msee fanya biz haina profit poa. Eh. Kianzia tu na do kidogo hivi ukitaka kuweka biz yani. Kama uko na dhauka tano hivi zako, unaenda ndoi, unaenda unaokota mali tu unadai yenye unataka kuuza. Kama ni hoods, matops. Wewe mali unataka, unaenda Ngware mapema ndo kute mali safi. Unachagua, unaenda unachukua na bei poa. Unakuja unafanya magidhafu yako hapo hivyo, profit yako yenye unadai, unakuja unakinda nayo. Inakuwa wewe unaamka unakuwa mtu fit. Kunalingana na customers venye wanakaa. Unajua siku hazifananangi. Unakuta leo kumebeat, umekaa hivyo umekaukiwa, next day unapata busy imepanda kabisa. Ni do yenye inakaa mtu unaendea stock. Ukidhokoma leo poa, unaishia unachukua do, unachukua stock kidogo hapo hivi unaleta kiasi. Zikienda unaendea zingine. Unaweka kwa M-Pesa ama kwa bank. Nimefungua bank list hapo hivi. Unaweka iko hivyo ndani. Profit utaguza. Wewe profit yako upeleke kwa biz, kwa soko. Yenye ya soko ndio unapeleka kwa soko, profit unaweka kando. Hiyo ndio una save. Hiyo ndio inakuwa nini ndio unapeleka kwa soko. Msupa izikosa. Ah, moja tu ametosha. Eh? Ule anajulikana. Hai, sidhani. Mi kwangu kivyangu mi si save na msupa mi. Ngoja ni big up kibro yangu. Yeye ndo alinionyesha wira yani. Alafu ni salimia kibesteki yangu hapa tutafanyaga biz na yeye. Na mabro madhe, by the way madhe, jani mgotee tu.